Wafiwa poleni, mama na baba poleni, watoto poleni. Katika jambo hili ambalo limetokea jana asubuhi, Mungu bado atabaki kuwa Mungu. Amen. Na ukijua kwamba Mungu atabaki kuwa Mungu, hata pumzi ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, hiyo pumzi ulio nayo ni Mungu amekupa, na masaa haya ni Mungu amewapa. Haleluya. Tunajua kabisa ya kwamba kulala ni sisi wenyewe, lakini kuamka ni Mungu. Haleluya. Na kwa habari ya binti yetu ambaye Mungu amempenda, Irene, akachuma tunda lake kupeleka kiti cha enzi. Haya ni mambo ya Mungu mwenyewe ambaye yeye anayajua. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba yale yaliyofichwa ni ya Mungu, yaliyo wazi tunayoona leo jioni ya leo ni ya kwetu na watoto wetu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta, Mungu yupo, Mungu anayaona, Mungu anahusika, na hata sasa Mungu anahusika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. La kufanya zaidi ni kumwambia Mungu atabaki kuwa Mungu. Amen. Na kumwambia kwamba Mungu anaweza kufanya. Hata kwa habari ya mwenzetu Mheshimiwa Jaji Mgeta ambaye yuko pale hospitalini akipigania hatua zake ambazo Mungu anafanya. Tuendelee kuomba watoto wa Mungu, tuendelee kuomba watumishi, tuendelee kuomba watoto wa Mungu. Tumwambie Mungu afanye jambo la pekee la ajabu, afanye ishara na maajabu kwa habari ya kumwokoa na kumponya mahali alipo. Haleluya. Biblia inasema katika Yakobo 5:17, mstari Yakobo 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, tuanzie pale. Anasema ya kwamba kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Lakini mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi na akamwomba Mungu jambo la mvua isinye katika nchi na mvua ikunya katika nchi. Kwa maana kwamba hata tukiomba kwa bidii juu ya mtumishi wa Mungu, Mungu atamponya na hatimaye tutaungana naye kesho pamoja katika safari ya kupumzisha mwili wa mtoto wake. Haleluya. Natoa salamu nyingi kutoka kwa mchungaji wangu, mchungaji kiongozi, mchungaji wangu Noah Lukumay. Haleluya. Pokeeni salamu hizo. Amen. Mimi ni familia Mlima wa Moto. Sisi ni wazaliwa ambao tumezaliwa katika madhabahu ya mama yetu Mungu aliyempenda hayati Mheshimiwa Gertrude Rwakatare. Sisi ni matunda yake, tunatembea katika zile nguvu na ile uwezo ambao aliwekeza katika maisha yetu. Haleluya. Na kila tukitamka tunatamka kwa sababu yeye ndio asili ya yale ambayo tunayo leo. Na kwa jinsi hiyo najitambulisha hapa kama familia Mlima Moto ambaye Mungu ametupa branch, tumepanuka sasa, tuna uzao ambao unaitwa City of Glory, ambako ndiko mtumishi wa Mungu Noah Lukumay anaongoza pale. Mpigieni Mungu makofi. Hata ukiwa msibani, Mungu ameponya mikono yako, ameponya afya yako, amekupa uzima ili uendelee na ratiba inayoendelea. Haleluya. Tangia jana nikiwa nimekaa na mama masaa yote, kuna wimbo ulikuwa unaimba ndani yangu. Hata wakati nimekaa hapo unaimba, hata nikiwa ndani bado inaongoza bado unaimba. Inasema unaweza kufanya. Hebu tuimbe pamoja wimbo dakika 3 tu. Unaposikia wakati wa kumpa Mungu utukufu, tunaposoma neno ni kwa ajili yetu, lakini unapoimba wimbo, unaposhangiliza Mungu, unampa Mungu utukufu kwa sababu ni chakula chake. Na kama ni chakula cha Mungu, ndipo anaposhuka na kuanza hatua mpya na kutujaza nguvu mpya. Tuimbe unaweza kufanya. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya ni Baba, unaweza,
Unaweza kufanya,
wewe unaweza
unaweza kutenda
yale mambo
makubwa zaidi ya niombavyo.
Unaweza kufanya, unaweza ye. Baba unaweza,
Unaweza kufanya,
sasa unaweza
unaweza kutenda
zaidi ya niombavyo. Haleluya. Mungu awabariki. Tushikamane pamoja.